Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameamua kumaliza kabisa adha ya madai na madeni ya watumishi.
Serikali pia imelipa madeni yasiyo ya mishahara yakiwemo ya likizo na uhamisho ya shilingi bilioni 358.1 wakiwemo walimu. Tutaendelea kulipa madeni hayo kadri tutakavyokuwa tukikamilisha uhakiki. Kitu kikubwa ni uhakiki, kwa sababu katika madeni hayo kama mnavyofahamu, baadhi ya madeni yameletwa serikalini sio ya kweli, mengine yalikuwa ni madeni hewa. Hivyo basi, kabla ya kulipa inatubidi tujiridhishe ili fedha za Watanzania zisiliwe na hewa.
Je, ni hatua zipi muhimu zinazochukuliwa na serikali?
Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa ili kukabiliana na tatizo la udanganyifu, serikali hivi sasa inaandaa mfumo wa kielektroniki utakaokuwa ukikusanya na kuhakiki madeni ya watumishi wote.
Kufuatia madai ya walimu yasiyokoma hapa nchini Tanzania, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imeandaa mfumo mahususi kwa kutumia vijana wa Kitanzania. Mheshimiwa Suleiman Said Jafo ni waziri wa nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Hapa anafafanua na kuelezea kwa jinsi gani ofisi hiyo imechukua hatua hizi muhimu.
Ndugu wa Tanzania, naomba kuwajulisha kwamba Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, imeamua kuja na ufumbuzi wa malalamiko mbalimbali ya watumishi wa umma kuhusu madeni ya aina mbalimbali. Tukumbuke kwamba kwa muda mrefu sana kumekuwa na changamoto kubwa ya watumishi wa umma wakiilalamikia serikali kwamba kutokulipwa madeni yao ama wengine madeni yao kukataliwa. Na wakati mwingine walikuwa wanalalamika kwamba viambatanisho vyao vimepotea na hivyo kuwanyima haki yao stahiki. Lakini jambo hili limekuwa likishusha hali ya wafanyakazi katika utendaji wa kazi, lakini wakati mwingine limekuwa likileta changamoto kubwa kwa serikali, kwa sababu wakati mwingine madeni mengine yanakuwa si madeni halali. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa katika pande zote mbili. Kutokana na hilo, ndio maana Ofisi ya TAMISEMI kupitia idara yetu ya TEHAMA imeamua kuja na suluhisho la madeni mbalimbali ya watumishi wa umma ambao tunafahamu kwamba katika mamlaka ya serikali za mitaa zaidi ya asilimia 72.6 watumishi wa umma wanapatikana katika mamlaka ya serikali za mitaa, lakini kati hao watumishi wote wa umma zaidi ya asilimia 52 ni walimu, ambao ndo mara nyingi sana mmesikia kupitia chama cha walimu ama walimu wenyewe wakilalamika kuhusu madeni yao mbalimbali. Kutokana na hilo ndio maana Ofisi ya TAMISEMI imeamua kuja na ufumbuzi wa jambo hilo kwa kuandaa mfumo maalum wa kitehama ambao unaitwa Madeni Management Information System, ambao sasa kuanzia sasa utaratibu wote wa madeni na swala la uwazi lote litaendeshwa kwa mfumo wa kitehama ambao wataalamu wetu vijana wa Kitanzania wamefanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana.
Gerard Mweli ni naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa anayeshughulikia masuala ya elimu. Mara baada ya kukamilika kwa mfumo wa kushughulikia madai ya watumishi, Gerard Mweli anatoa ufafanuzi kwa namna gani mfumo huu utakuwa na faida tosha na kemkem kwa ajili ya watumishi wote hapa nchini.
Nitoe wito kwa wakurugenzi wa halmashauri jiji la Dodoma pamoja na wa mamlaka za miji katika mkoa wa Dodoma kutoa ushirikiano katika wakati huu wa majaribio. Aidha, nitoe wito kwa wakurugenzi wengine wa halmashauri zote nchini kutoa ushirikiano wakati tutakapokuwa tunatoa mafunzo jinsi ya kutumia mfumo huu, na tunaelekeza kwamba madai yote yaliyopo sasa hivi yataingizwa kwenye mfumo na yatakaguliwa akiwa ndani ya mfumo. Na hii inamaanisha baada ya kukamilisha mafunzo na kuingiza madai yote kwenye mfumo, hatutakuwa tena tunapokea madai kwenye mfumo wa karatasi au fomu za kujaza kwa mkono. Hii ni katika kuleta uwazi baina yetu, kwa sababu walimu wamekuwa wakilalamika kwamba mara nyingi wanaambiwa madai yao yameshapelekwa halmashauri, kumbe yako katika ngazi ya shule, au halmashauri inamwambia madai yenu yamepelekwa katika Wizara ya Fedha au Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kulipwa, kumbe madai yale bado yako kwenye ngazi ya halmashauri. Mategemeo yetu kwamba mfumo huu utaweka uwazi, mwalimu au mtumishi yoyote katika wakati wowote atakuwa na uwezo wa kubaini madai yao yako kwenye hatua gani na kitu gani kimefanya asiende kwenye hatua inayofuata.
Niwashukuru sana. Sasa twende pamoja katika utumiaji wa mfumo huu ambao ni mfumo sahihi sana kwa kutatua matatizo ya watumishi.
Mkuu wa shule kuthibitisha akaunti ya mtumishi mwenye madai. Ingiza check number, email na neno la siri yani password uliotengenezewa na afisa TEHAMA, kisha bofya ingia yani sign in. Utaona uwanda wa kufanyia kazi ambao kushoto kuna neno dashboard, madai, mpangilio na watumiaji. Menyu ya watumiaji. Mkuu wa shule unatakiwa kuthibitisha mtumishi mwenye madai ili kuweza kuingiza madai yake kwenye mfumo. Fuata hatua zifuatazo. Ingia kwenye mfumo kwa kutumia akaunti uliyotengenezewa, kisha bofya menu iliyoandikwa watumiaji, bofya simamia watumiaji. Hapo itafunguka orodha ya watumiaji. Kuthibitisha akaunti ya madai aliyesajili, bofya kitufe cha switch chini ya neno lililoandikwa hali ya akaunti. Utapokea ujumbe ulioandikwa akaunti ya mtumiaji imefanikiwa kuruhusiwa. Bofya neno funga kuondoka kwenye ujumbe huu. Angalizo: ni wajibu wa mkuu wa shule kumthibitisha mdai ili aweze kuingia kwenye mfumo kwa kuwa ndiyo anayewafahamu watumishi wake. Hatua ya pili, mkuu wa shule kupitia madai na kufanya maamuzi. Hatua inayofuata ni kupitia madai kisha kufanya maamuzi ngazi ya mkuu wa shule au kituo. Utaona dashboard ikionyesha idadi ya madai katika hali zake. Bofya madai yani claim, itakuonesha menyu ndogo ya kufanyia kazi. Bofya ya kufanyia kazi, utaona madai yote yaliyowasilishwa kwa ajili ya kutolewa maamuzi. Hivyo, pitia dai moja moja kujiridhisha kama dai hilo ni halali. Jiridhishe na viambatisho vilivyothibitisha dai hilo kwa kubofya neno viambatisho, yani attachment. Ili kukagua kiambata husika, bofya aina ya kiambata na kitafunguka. Kagua kisha bofya alama ya X yenye rangi nyekundu kwa ajili ya kuondoka kwenye kiambata husika. Kutoa maoni. Bofya neno lililoandikwa maoni, kisha bofya sehemu iliyoandikwa andika maoni yako hapa. Andika maelezo, kisha bofya tuma maoni. Hapo utapata ujumbe unaosema maoni yako yametumwa kikamilifu. Kisha bofya funga, yani close, kuondoka kwenye ujumbe huu. Iwapo dai ni halali, utatakiwa kuwasilisha dai hilo kwa afisa elimu wa halmashauri kwa kufuata hatua zifuatazo. Anza kwa kubofya kitufe cha fanya maamuzi, kisha bofya tuma kwa DO na utapokea ujumbe dai limetumwa kwa DO. Bofya funga kuondoka katika ujumbe huu. Angalizo: iwapo dai hilo litakuwa na mapungufu, mfano gharama zilizoandikwa kutokuwa sahihi au kukosekana kwa viambata muhimu vilivyohitajika, toa maelezo kwenye sehemu iliyoandikwa maoni, yani comments. Bofya tena eneo lililoandikwa andika maoni yako hapa. Mara baada ya kuandika, bofya tuma maoni na ujumbe wa umefanikiwa utatokea. Bofya toka kuondoka kwenye ujumbe. Bofya fanya maamuzi na endelea kwa kubofya rudisha dai. Hapo utafunguka ukurasa ulioandikwa rudisha dai, kisha Chagua ngazi ya mdai na bofya rudisha. Hapo utapata ujumbe unaosema dai limerejeshwa. Dai litakuwa limerejeshwa kwa ajili ya marekebisho. Maliza kwa kubofya funga kuondoka kwenye ujumbe huu. Iwapo wewe mkuu wa shule utakuwa na madai, utatakiwa kuwasilisha dai lako kupitia uwanda huu wa kufanyia kazi kwa kufuata hatua kama ilivyoelekezwa katika mwongozo kwa njia ya video wa jinsi ya kuwasilisha dai. Hatua ya tatu: kusajili taarifa za kituo. Bofya menyu ya mpangilio, itakuonyesha menyu ndogo ya taarifa za kituo. Bofya taarifa za kituo, utaona eneo la utawala, sanduku la posta na maelezo. Kisha bofya jaza au hariri taarifa za kituo ili uweze kuweka anwani ya posta.